Dini ni mshikamano kwa wanaoamini, elimu ni maandamano kwa wanaojifunza, kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat.
Naam.
Hakika ya halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini baina yake kuna mambo yanatatanisha.
Naam. Naam.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online, karibu tena katika kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho huwa kinakuletea mambo mbalimbali na yakidadavuliwa hapa naye Sheikh Salum Saba. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na niko naye Al-Alama Sheikh Salum Saba, mwalimu wetu na mkufunzi wetu. Leo sehemu ya pili ya kipindi hiki cha ujirani, tutakwenda kuangalia umuhimu wa jirani. Umuhimu wa jirani, hapa ndipo ambapo tutakuwepo na tutazungumzia baadhi ya dondoo ambazo ni muhimu kwetu na kwako mtazamaji. Tuyashike haya ili tufaidike na tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam Sheikh.
Sheikh, karibu sana, na kama tulivyoacha katika sehemu ya kwanza, sasa tunaingia katika umuhimu wa ujirani.
Ahsan. Naam.
Karibu tafadhali.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Jirani ni mtu muhimu sana, na kama ulivyodokeza katika kipindi chetu kilichopita kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuwa Jibril aliendelea kunihimiza na kunihusia, masala Jibril yusini fi jari hata dhanantu annahu sayuwarithu, mpaka nikadhani kwamba iko siku atakuja kuniambia ana fungu la kurithi huyu.
Naam. Naam. Sawa sawa. Biljari.
Kwa hivyo jirani ni kitu muhimu sana. Na kwa upande wa pili pia kuna kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema kuwa katika madhambi makubwa ambayo Mwenyezi Mungu hatoyasamehe hayo ni pamoja na mtu kuzini na mke wa jirani yake.
Naam. Sawa sawa. La hawla wala quwwata illa billah.
Kwa hivyo unaanza kuona kwamba swala la ujirani kumbe lina uzito mkubwa sana, na ndio maana sasa chombo chako kimefika mahala kimesema tulizungumze na hili kwa sababu lina uzito mkubwa.
Naam. Aiwa.
Na mimi nakubaliana na nyinyi, ndio maana tuko hapa tunafanya hiyo kazi.
Asante.
Sasa tunasema la kwanza kabisa linalotakiwa baina ya jirani ni kutoa ushirikiano. Ushirikiane na jirani yako katika mambo ya raha na mambo yale yanompata ya misiba, umpe pole. Iwe yeye kwako ni wewe kwake ni msaada na yeye kwako ni msaada. Msaada wenyewe ni wa kiutu, si lazima kutoa pesa. Pesa inawezekana, lakini utu kwanza. Na utu ni kwamba akiwa ana jambo la furaha mnashiriki pamoja katika furaha. Akiwa na jambo la msiba pia mnashiriki pamoja katika msiba. Kwa hivyo ile hali ya kuhisi kwa mwenzangu langu naye ni lake na lake pia ni langu, kunatengeneza kitu kikubwa sana baina yenu nyinyi. Pamoja kwamba mnaishi nyumba tofauti, lakini mnashirikiana. Kwa hivyo kushirikiana katika mambo ya raha na katika mambo yale ya misiba kwa pamoja, huo ni sehemu kubwa ya ujirani. Lakini jingine ni kuwa na bashasha kwa jirani, uchangamfu. Jirani yako umchangamkie, isiwe jirani anapita kukutolea salamu umenuna, anaondoka kukuambia jambo umenuna, mwisho anaanza kujiuliza, sasa huyu jirani au namkera au hizi salamu hazitaki eh? Lakini mkilahikiana, mkikutana, mkipokeana, kila mmoja anamuonesha mwenzake nini? Bashasha. Nalo ni jambo la msingi sana katika kuimarisha ujirani unapotakiwa.
Ujirani.
Lakini vile vile kupeana misaada wakati wa matatizo. Kuna mwenzako ana tatizo au unamwona mwenzako ana shida ya maji na we kwako maji yanatoka kirahisi, au we una kisima, kwani mwambie jirani, bwana, kama una shida ya maji kwa matumizi ya msingi tu ya nyumbani ya kukoga nini, basi kwa kipindi hichi tumia hapa kisima hiki. Kuna mtu mmoja nafahamu ametengeneza kwake, ana kisima na ana pampu, lakini ametengeneza bomba mfereji mmoja ameutoa nje. Ameutoa nje kabisa kwa ajili ya maji, kwa ajili ya majirani. Ingawa anamwambia kwamba muda fulani nitapandisha maji, muda fulani sitopandisha maji, lakini anasaidia jirani zake. Kwa hivyo vile vile kupeana misaada wakati wa dhiki, lakini pia kupeana nasaha. Sasa ukimwona jirani yako anakwenda siko, anafanya mambo sio, mfano anagombana na mke wake, kelele, hamlali usiku, wewe usigeuke sasa kwenda kutoa taarifa kwenye vijio vya kahawa, yule jirani yetu ananikera sana, jana kagombana mke mpaka saa 8 za usiku. Sio kazi ya jirani. Jirani kwambia una muda kidogo tuzungumze jirani, nao au jioni basi njoo tuzungumze. Bwana, jana nilisikia wewe na shemegi mnagombana usiku mpaka sasa huko jirani zetu kasikia. Bwana, ni mambo ambayo yanaweza kasuluhishika, unaweza ukaniambia, au ni mambo tukuachieni tu mmalize wenyewe, lakini kidogo ilileta tafrani na huku tulisikia sikia. Unaona nasaha zile Na lugha nzuri, kupeana nasaha ni moja katika wajibu wa majirani. Na hali kadhalika kulindana wakati wa matatizo. Sababu wewe usihisi kwamba mwenzako anaibiwa, alafu ukasema madhali siibiwi mimi, basi mimi sina sababu ya kutoa taarifa kwa yoyote. Au unaona sasa kuna mtu anakuja anataka kufanya ubaya, pengine kapenyeza kitu, wewe umemuona, basi mwambie jirani, kuna mtu amekuja amepenyeza kitu huku kwako, unao taarifa? Yaani kupeana vile taarifa za kiusalama na za kiulinzi katika maeneo yenu ni jambo kubwa vile vile muhimu. Lakini pia ikiwa kuna habari za uhalifu zinataka kufanyika na wewe unajua kwamba jirani yako atafanywa jambo la ubaya, unatakiwa umpe taarifa, bwana, kuna maneno maneno huku tetesi tetesi zinasikika kwamba kuna mambo yanaweza kakaa vibaya kwako, hebu jirani liangalie vizuri hili. Kusaidiana katika kujilinda, kuishi vizuri, yote haya ni sehemu ya wajibu wa majirani.
Tuzungumzie kidogo juu ya swala la kutegemeana majirani. Japo kwa hicho kipengele tutakikuta, lakini kwa kweli wakati mwingine ule ujirani unaondoka, na hapo umesema lazima jirani kuwe kuna bashasha. Labda kidogo Sheikh Salim Saba hapa ungejaribu kutufafanulia huu bashasha huu kwa jirani wa kike kwa kike au wote mchanganyiko. Akinaweza akawa na jirani ndio ashasikia kipengele hiki, akimwona mke wa mtu jirani yake pale ndio anaanza kumpa bashasha zote na kujiacha na vitu kama hivi ambavyo vinaweza vikaleta athari pia kwa majirani
Tunakubali kwamba hizo ndio maana tukazungumza kule kwamba tutakuwa na changamoto za ujirani.
na za ujirani.
Lakini ninachosema nia siku zote iwe njema.
Naam. Naam.
Nia iwe njema. Ikiwa nia ni mbaya, lolote litakalofanywa na jirani litakuwa baya. Kwa sababu ikiwa hamna nia njema baina yenu, mwenzako kapika keki kakuletea, utasema ukishaitia vitu anandroga. Kwa sababu hakuna nia njema baina yenu. Hata akimuona mke wako njiani anasimamisha daladala na yeye ana gari, hawezi kumpakia kama baina yenu hakuna nia njema. Au yeye kafuatana na mkewe huyo jirani, na mkeo kamkuta njiani anahangaika, hatompa lift hata akiwa na mkeo, kama nia yenu baina yenu haiko sawa.
Naanza kupata njia. Nakumbuka tumewahi kuona, nyinyi mmeona zaidi. Sasa hapo unanifunua kichwa zaidi. Zamani hapa watu wakipika wanapelekeana vyakula, visahani vile vinatembea.
Ndio hasa katika mwezi wa Ramadhani, hasa katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Lakini hata siku nyingine yote akipiga mtu kitu tunu anapeleka. Naam, endelea.
Naam. Kwa hiyo kutokuwepo kwa nia njema, Sheikh Salim, ndio vitu hivi vimepotea.
Mimi nafikiri moja katika iliyosababisha kupoteza ni nia mbaya baina yetu. Hatujakaliana vizuri. Sababu mawili au kama si matatu. Anaweza kuwa mtu anapeleka alafu akataka kusema kwamba huyu ananifanyia ubaya ndani ya hichi chakula. Au mwingine asiseme hivyo, akasema ananiringishia, ananidodeshea, kuonesha kwamba yeye ana vizuri, mimi sina vizuri. Mwingine anasema ananidharau kwamba mimi labda siwezi kupika kama kile alichopika yeye. Inageuka sasa ni ushindani. Kwa hivyo ikishaondoka nia njema, kitu chochote kizuri kitaharibika tu. Kwa hivyo hilo ndio lilivyo.
Inshallah. Tukiwa tunaendelea kuzungumzia juu ya umuhimu wa ujirani, swala la kushirikiana, swala la kushirikiana katika swala la maendeleo, hili ungependa kulizungumziaje?
Nalo vile vile ni swala muhimu kwa sababu kwa mfano wako watu wamehamia mahala palikuwa pori.
Naam.
Sasa wamejenga jenga, lakini kushirikiana, tutengeneze hebu njia kidogo ya kuingia huku kwetu. Hebu tutengeneze sehemu ambayo kama mtu anakuja na gari aweze kuzungusha, aweze kupaki, aweze kufanya hivi. Mnaweka ushirikiano katika yale mambo ambayo mtafaidika nayo kwa pamoja. Au mfano mtaro, tunachora maji, tunachonga mtaro maji yateremke upande yamwagikie bondeni, yasipite kwenye nyumba zetu. Au nao ni ushirikiano. Au wakati mwingine kunaweza kuwa na kutengeneza upenu tu wa nyumba kwamba lazima pawe pana kibati cha kuzuia maji kwenye ukingo wa maji, lakini uhakikishe kibati kile ubatilie unaliweka halimwagi maji kwenye nyumba ya mwenzako. Kwa hivyo lazima pawepo na ushirikiano katika mambo yote ya maendeleo, hata ikifikia mfano mambo ya kujitolea. Kwa sababu bwana jirani tunatakiwa tuchangie hapa, pana karo nataka kuchimbwa, mnamza basi jirani watoto shilingi ngapi, mimi natoa shilingi kadhaa, na wewe ngapi, shilingi kadhaa, mnachanganya, mnashirikiana kwa ajili ya kuleta nini, maendeleo. Lakini mkikaa vibaya, kila mmoja na lake, hamtoweza kuja mkashirikiana katika jambo la maendeleo ambalo linaweza kukusuni nyinyi nyote, na mwingine wa nje yenu nyinyi naye anaweza akahusika na jambo lile. Na hii inachukua katika maana pana kabisa ujirani. Kwa mfano ule ujirani wa shamba na shamba, Kwamba mimi shamba langu na wewe shamba lako tunapakana, lakini huenda pakawa panatajiwa kitu hapo kitakachosaidia mashamba yote mawili.
Naam.
Basi lazima tushirikiane kwa pamoja katika kutengeneza hicho kitu kinachotakiwa. Pengine tutakuwa tupande miti ya kuifanya ardhi isiwe na mmomonyoko, au tutatakiwa tuondoe magugu ambayo yanaweza kaharibu ile ardhi, au tutatakiwa tutumie mbolea fulani kwa ajili ya kurutubisha. Tunachangia, tunashirikiana katika jambo la maendeleo. Yote nayo yanahusika katika mambo ya jirani.
Asante. Naam, mtazamaji, basi hatuna la ziada sehemu hii. Tukushukuru sana na usikose kuwa nasi tena sehemu nyingine ya kipindi pendwa hiki, kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Mimi ni Rashid Salum Mohamed, mwenzangu ni Sheikh Salum Saba.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.